Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER kuweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani MEDICOUNTER, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu magonjwa tofauti tofauti, vyanzo vyake, dalili zake, lakini pia bila kusahau matibabu yake. Na mwisho wa kipindi utapata dondoo kwa ufupi namna gani ya kuboresha afya yako, lengo likiwa ni kupambana na adui maradhi. Jina langu ni Dafrosa Prosper. Fuatana nami basi uweze kujua ni nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako.
MEDICOUNTER, afya bora, ngao imara.
Hauwezi kuzungumzia afya ya macho bila kuzungumzia mtoto wa jicho. Leo hii tutakuwa tukizungumzia mtoto wa jicho, ama kwa kitaalamu inaitwa cataract. Kwa Kiswahili cha kawaida unaweza kusema ukungu kwenye lenzi ya jicho. Tunaye hapa daktari bingwa wa magonjwa ya macho Crispin Ntomoka kutoka hospitali ya CCBRT. Atakuja kutufahamisha mengi yanayohusiana na swala zima la mtoto wa jicho, chanzo chake, dalili zake, lakini pia bila kusahau matibabu yake. Lakini pia atatufahamisha kuna watu ambao wanaota nyama pembeni ya jicho, wanafananisha nyama ile na mtoto wa jicho. Ni ipi tofauti kati ya mtoto wa jicho na ile nyama ambayo inaota pembeni ya jicho? Fuatana naye basi uweze kujifunza mengi juu ya mada yetu hii ya siku ya leo ya mtoto wa jicho.
Mtoto wa jicho, huwezi kuzungumza huduma ya afya ya macho bila kuzungumza mtoto wa jicho. Kwa hiyo nashukuru sana, twende pamoja tuangalie mtoto wa jicho ni nini na mambo gani yanatokea. Na ili mtu aweze kujua mtoto wa jicho ni kitu gani, nimpeleke mtazamaji wangu kwenye hiki kitu nimeshika, ni mfano wa jicho. Tunafahamu kinitazama mimi unaona kuna hivyo vifuniko vya macho. Achana na hivyo vifuniko huwa vinakuwa hapa juu. Jicho lenyewe linakuwa hivi. Hii sehemu ya mbele na hii ni sehemu ya nyuma. Sehemu ya mbele hii tunaita cornea, kioo cha mbele. Ukitazama macho yangu unaona sehemu nyeusi, ile nyeusi iko ndani. Mbele kuna kioo cornea ambacho wakati mwingine kinapata magonjwa kama vidonda. Mtu anakuja anaambia una kidonda kwenye jicho. Kidonda kikija hapa kinasababisha shida na kukitokea kovu na nini, jicho linakuwa haliwezi kuona. Huku nyuma kuna mshipa wa fahamu. Huu mshipa wa fahamu kitaalamu unaitwa optic nerve. Unapeleka taarifa za jicho kwenye ubongo kwa ajili ya tafsiri. Sasa ukiangalia kwa ndani jicho linafanana hivi. Ukitoka kwenye hii sehemu ya mbele ambayo tunaita cornea, sehemu inayofuata ambayo kwenye picha yangu mimi inaonekana kama blue, lakini ndio ule weusi unaouona, kitaalamu inaitwa iris. Katikati kuna tundu ndio linaitwa mboni ya jicho. Mara nyingi mtu akija hospitali huwa tunamwekea dawa kwenye macho ambayo tunapanua mboni ya jicho tuone vizuri. Tunakuwa tunalenga kuongeza ukubwa wa hiki kitundu ili tuweze kuangalia nyuma. Nyuma ya hii sasa mboni ndo kuna kitu kama hiki. Kitu kama hiki ambacho inaitwa lens. Ni lens iko ndani ya jicho ambacho katika hali ya kawaida ndo kinatakiwa kiwe angavu kama kioo kingine, kwa sababu ili uweze kuona lazima mwanga utoke mbele upite ufike mpaka ndani. Sasa hiki kioo au lens kipata ukungu isiwe angavu kama ambavyo inatakiwa iwe, ndicho kinachoitwa mtoto wa jicho. Kwa hiyo mtoto wa jicho ni ukungu kwenye lenzi ya ndani ya jicho. Sasa nasisitiza hiyo tafsiri kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wana tafsiri sio sahihi ya mtoto wa jicho. Kwa mfano, kuna watu ambao wana vinyama vinaota, na vinyama mara nyingi vinaota sehemu ya hapa. Kinyama kinaweza kikaota hapa, mara nyingi inakuwa sehemu ya ndani na nje. Kinyama kinaota, kikiota kinakuja, kikiua kiwa hapa, watu wanaita mtoto wa jicho. Na ndio maana unakuta kuna mwingine, unaona mtoto wa jicho, akikutazama na mtoto wa jicho. Kwa sababu umeona kuna kinyama kimekuwa. Hiki kinyama ni kitu kingine. Kinyama kitaalamu kinaitwa pterygium. Na kinyama kina sababu zake. Sababu ya kwanza ya msingi kwamba ni kwa upepo, vumbi, jua kali na mwanga mkali. Na siku hizi na matumizi ya kompyuta mwanga mkali, watu wengi wana vinyama. Kwa sababu sasa jicho linakuwa exposed kwenye mwanga na jua na nini, mwisho hii ngozi hapa inakoma, inavimba na kuotesha kinyama. Hiyo sio mtoto wa jicho, hiyo ni kinyama kwenye jicho, kinaitwa kitaalamu pterygium. Kwa hiyo kinyama kinaweza kikakua kutokea sehemu ya ndani au sehemu ya nje, kwa sababu mara nyingi upepo na vumbi na jua inapitia sehemu ya katikati kuja huku. Kikua ndo kinaitwa pterygium. Sasa watu wanachanganya, wakiona kinyama wanasema ana mtoto wa jicho na vitu kama hivyo, lakini mtoto wa jicho kama nilivyosema awali ni lenzi ya ndani ya jicho inapata ukungu. Lenzi inatakiwa kama kioo, hakiwi angavu, kwa hiyo mwanga hauwezi kupita. Nigawanye katika makundi mawili. Kundi la kwanza tunaita kitaalamu congenital, au ya kuzaliwa nayo au ya kupata utotoni. Na watu wanashangaa mtoto wa jicho, mtoto mdogo anawezaje kupata mtoto wa jicho? Mtoto anazaliwa kwa sababu ya maumbile ama wakati anaumbwa tumboni, ule mchakato wa kutengeneza ile lenzi au hakukamilika, kulitokea shida, kama ulivyo ulemavu mwingine wa kuzaliwa nao. Mtu anazaliwa ile lenzi, ile kioo kinakuwa sio angavu, kwa anazaliwa na mtoto wa jicho, au anakuwa kwenye riski ya kupata mtoto wa jicho anapokuwa mtoto. Ndio unakuta kuna watoto wengi ambao wanakuwa mwaka mmoja, miwili, mitatu wanapata tatizo hilo. Na bahati mbaya sana matibabu ya mtoto wa jicho kwa mtoto yako tofauti kidogo. Nitazungumza kulinganisha na watu wazima. Lakini itoshe tu kujua kwamba mtoto anaweza kazaliwa ama akiwa na lenzi yake na ukungu au immediately akizaliwa akapata hiyo shida. Lakini kuna mtoto wa jicho ambaye mtu anaupata baadaye, baada ya umri wa utoto, ambaye anaweza kama akasababishwa na ajali, tuseme trauma. Amegongwa, wengine anapigwa mpira, anapigwa ngumi, vyovyote vile, mazingira ya jicho yakiharibika, ile lenzi inapata ukungu, anapata mtoto wa jicho. Na anaweza kuwa na magonjwa mengine, kwa mfano kisukari kinaweza kupelekea mtu akapata mtoto wa jicho, au magonjwa mengine tunasema hyperthyroidism na mengine mengi ambayo sio common. Lakini ya kawaida, mtoto wa jicho wa kawaida tuliyemzoea ni mtoto ambaye ana uhusiano na umri au uzee, ndo ambayo ndo wa kawaida kabisa. Na watu wengi ukisikia na mtoto wa jicho, wengi umri wao unakuwa kuanzia miaka 40 na kuendelea, hasa kuanzia siku hizi uzee unaanza mapema, miaka 30 tunakuta mtu ana mtoto wa jicho. Lakini tukizungumza kwa maana ya mtoto wa jicho wa anayesababishwa na umri, ambapo ndo nataka tuzungumze zaidi kwa sababu ndio kitu tunachokiona mara nyingi, ni lens inapata ukungu kama sehemu ya kuzeeka. Kama sehemu ya kuzeeka, ukungu unaingia sehemu kwenye kile lenzi, mwanga unakuwa hauwezi kupita. Dalili zake inakuwaje? Dalili ya kwanza, unashangaa mtu anaona kama kivuli, kama wingu fulani au kama moshi moshi. Anakuwa anaona, alikuwa anaona vitu vinaanza kuingia moshi moshi, ile clarity, ule uangavu wa kitu anachokitazama unakosekana kidogo kidogo. Kama chukua kioo cha kawaida leo unaenda unapaka rangi, ukiangalia unaona mbona kama uoni umepungua. Kesho naenda unapaka rangi tena, mbona uoni umepungua? Kwa unakuta kidogo kidogo, mara nyingi macho huwa hayaumi kwa kweli, isipokuwa tu kwa sababu ina uhusiano na umri. Wengi unakuta wana matatizo mengine pia ambayo yanasababishwa na umri, Kama anashindwa kuona vizuri maandishi hapa, au mwingine anakuwa anasikia kama kuna mchanga, macho yanawasha, ambayo ni matatizo mengine, sio kwa sababu ya mtoto. Mtoto yeye kama mtoto hasababishi jicho liume, hawezi kupelekea ushindwe labda macho yawe mekundu au yatoe machozi sana. Hapana, mtoto wa jicho hana dalili, hana maumivu. Dalili ya kwanza kabisa ni giza linaingia kidogo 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 kidogo. Wale wanao drive wanaanza kupata shida kwenye mwanga mkali. Akipigwa full, kwa sababu kioo kinakuwa kina ukungu ukungu, ule mwanga hauingii wote kwenye jicho. Kuna sehemu unaingia vizuri, mwingine unaingia kidogo, kwa hiyo mwanga unaanza kumuumiza, vitu kama hivyo. Ikiendelea anafika sehemu anakuwa hawezi kuona. Na kuna watu ambao mtoto amefika sehemu amekomaa mpaka amepitiliza, anakuwa anaona tu mwanga, haoni chochote, haoni umbile la kitu chochote. Na mtoto akikaa pale akakomaa akapitiliza, anaharibu hata mazingira ambayo yako pale. Kwa hiyo unaweza kukuta wengine anakuja, mtoto alishapitiliza, alishasababisha na madhara mengine kwa viungo vingine vilivyoko kule ndani vinavyozunguka. Kwa kifupi, mtoto wa jicho ambaye tumezoea kumuona hasa kwa watu wazima anasababishwa na umri, uzee, tunaita age related au senile cataract. Cataract maana yake ni kioo kimepata ukungu kwa sababu ya uzee. Sasa kwa watoto, mtoto wa jicho ambaye tunaita congenital, dalili zake ni ngumu kidogo, lakini ya muhimu sana ambayo mzazi anaweza kujua, anaona kitu kinang'aa katikati ya jicho cheupe. Ndio maana ni muhimu unapokuwa na mtoto wako, sio vibaya kuchukua katochi siku moja moja, giza umezima taa, ukamulika kwenye macho ukaona yanafananaje, kwa sababu inamaanisha vitu vingi. Mtoto wa jicho anaweza kasababisha kitu cheupe kwenye jicho kakiona kwenye mboni katikati. Na changamoto iliyopo kwa mtoto mdogo anapokuwa na mtoto wa jicho ni kwenye uwezo wake wa kuona. Kwa sababu mtoto anapokuwa amezaliwa, ule mfumo wa uonaji unakuwa haujakomaa. Na ili mfumo wa uonaji uweze kukomaa, lazima mwanga huo unaweza kufika wote kule ndani ya jicho. Sasa inapotokea mtoto akazaliwa ana mtoto wa jicho, mwanga hautaweza kufika ndani. Na mwanga usipofika, ule mfumo wa kuona unashindwa kukomaa. Na mara nyingi unaanza kukomaa kwenye miezi 5, 6 mpaka miaka 8.
Sasa kuna watu wengine ambao unakuta amekuwa mtoto wake amekuwa na hiyo shida, ameona kitu cheupe lakini anaogopa, anaenda hospitali, anajua nikienda hospitali watanipa miwani kama kawaida, jamii inajua miwani ndio kila kitu. Anakaa na mtoto, anakuja kumleta mtoto ana miaka 10. Ana mtoto wa jicho kwa miaka 8, 9, 10, hajapata matibabu, jicho limekosa fursa ya kukomaa. Unamfanyia hata hiyo operation, jicho halioni kwa sababu muda wake wa kukomaa ulishapita. Hiyo ndio changamoto kubwa sana kwa mtoto wa jicho anayetokea kwa umri mdogo wa uchanga au watoto wanapokuwa wanajifunza kutembea na kutambaa na kuwa watu wazima. Changamoto ni kwamba ukichelewa kutibu unamsababishia mtoto ulemavu wa kuona. Kuna watu wengi ambao wanadhani matatizo ya macho yote yanatibiwa na miwani. Na mimi ninapata changamoto kwa sababu mgonjwa anakuja, unamuelezea tatizo lako, unamwambia sasa matibabu yake tunafanya hivi, anasema dokta, nipe miwani tu. Sasa ukiangalia kama tulivyosema, mtoto wa jicho ni ile lenzi ipo katikati, ni kama umeweka pazia. Kazi ya miwani ni kukusanya mwanga kutoka mahali unapotazama kwenda ndani ya jicho ili uweze kuona. Sasa katikati kuna pazia, yule mtoto amegeuka kama pazia, mwanga haufiki. Kwa hiyo miwani sio tiba ya mtoto wa jicho. Mtoto wa jicho tiba yake ni upasuaji. Tunapofanya operation tunafanya nini? Siku hizi utaalamu umeongezeka. Zamani wakati tunaanza kufanya operation za mtoto wa jicho ilikuwa nakatwa sehemu kubwa kama milimita 7 kuanzia hapo nakatwa. Yule mtoto anakuwa akishakomaa anakuwa kama kaharage fulani. Kwa hiyo inatolewa inatupwa. Na ilikuwa inatolewa ikitupwa hakuna kingine kinachowekwa. Sasa teknolojia ikaongezeka, tukaanza kutengeneza lens. Kuna vilenzi vidogo sana ambavyo unaweza ukakiweka pale pale ambapo mtoto na ile lens ilikuwa na ikaweza kuona. Na teknolojia imekuwa sasa hivi tumefikia sehemu tunafanya operation tunatoboa tu kitundu. Zamani ulikuwa ukishakata kama hivi lazima ushone nyuzi nyingi tu. Sasa hivi hatushoni tena nyuzi. Sasa hivi tunatumia mtaalamu wa kisasa ambapo unatoboa kitundu cha milimita 2 tu 3. Ukishatoboa kitundu kuna mashine maalum iko kama kamlija hivi, unaingiza kule kwenye jicho, unanyonya yule mtoto. Kisha nyonya mtoto, kuna lens ambazo tumetengeneza za kisasa ambazo ni za kukunjwa. Unakakunja kana kwa kadogo, unakapitisha pale pale kwenye katundu. Ukishakunja unaingiza sehemu yake, kakifika mwanadamu kanajikunjua, kanakaa sehemu yake na jicho linaweza kuona. Uzuri wa bahati ni kwamba hizi operation kwa mfano kama sisi CCBRT hatulazi mgonjwa yeyote wodini, na operation mara nyingi huwa inachukua dakika 30, 40, 50, ikizidi sana sidhani wengine wakuta wanatufanyia mpaka dakika 20 kutegemea na mtoto amekaaje, amekaa muda gani na jicho lenyewe likoje, kwa sababu macho ya watu yako tofauti. Sasa operation hiyo ikifanyika tunakuruhusu unaenda nyumbani. Ukienda nyumbani labda kesho tunaweza kuja tukafungua, maana inabidi tufunge jicho ili lipumzike. Tukifungua kesho wengi unakuta anaweza kuona. Changamoto kubwa ambayo imekuwepo ni watu wachache ambao walifanyiwa operation na hawakuweza kuona. Kwa hiyo imepelekea jamii nzima, watu wengi wanaambia ukifanyia jicho, jicho linakufa haliwezi kuona. Na kuna watu kweli inatokea mgonjwa mmoja labda kati ya wagonjwa kadhaa, mamia na maelfu, jicho linaweza likakataa kuona hata baada ya kufanyiwa operation, ama kwa sababu mtoto alikaa vibaya, mwingine alikuwa ameshapitiliza, au kwa sababu mgonjwa hakuwa na ushirikiano, kwa sababu tumekuwa na wagonjwa. Sasa tunapokuwa tunafanya operation hiyo, tunakuchoma sindano ya ganzi pembeni tu ya jicho, sio kwenye jicho lenyewe, pembeni ya jicho, ili usisikie maumivu. Sasa kuna mwingine maumivu ni woga tu, umemlaza kwenye kitanda unamfanyia operation na anaruka, anaogopa, unaelewa. Kwa hiyo akisharuka na muda huo ndo na wewe una vyuma vyako umeingiza mle ndani, anaharibu mazingira, jicho linakuwa haliwezi kuona. Ni muhimu tu jamii kajua kwamba matokeo ya upasuaji wa mtoto wa jicho huwa yanakuwa mazuri kwa asilimia zaidi ya 99. Kwa mtoto wa jicho anatibika, watu wasikae nyumbani na watoto wa jicho. Na kama mtu anahisi kwamba ana mtoto wa jicho, ni muhimu tu akajitahidi akaenda kuona wataalamu, tumfanyie vipimo. Kipimo tunachofanya ni kirahisi tu, tunapima kwanza uwezo wake wa kuona, alafu tunampeleka kwenye mashine yetu ya slit lamp kama hiyo ambayo iko hapo, na anakaa, tunapima, tunaangalia mtoto yukoje, ukubwa wake ukoje, na anatakiwa tumfanyie nini, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kufanya. Tunapima pia na nguvu ya lenzi tutakayoweka, na kama unavyoona tuna mashine nyingi tu, hizi mashine nyingi nyingi zinafanya kazi hiyo, na hivi karibuni tutaweka mashine nyingine ya kisasa zaidi ambayo tunaita IOL Master 700 ambayo inalenga kupima tu nguvu ya kile kioo tunachoweka, ili tusikosee, tumpatie mtu lenzi ambayo ni sahihi, aendelee kufurahia maisha. Hakuna namna ambavyo unaweza kufanyiwa operation na mtoto wa jicho afu akarudi.
Kwa sababu mtoto wa jicho kishatoa umetoa, hawezi kurudi. Sana sana unaweza ukapata tunasema complications. Baada ya kuweka ile lens kuna kitu kinaweza kikatokea tunakiita after cataract au tunaita kitaalamu PCO, kwamba lens ile ambayo tunaiweka, kumbuka tukichomeka lens kule ndani inazungukwa na uteute. Ulishawahi kuona jiwe kwenye mto la majini linakuwa kama lina utando fulani, sio safi kwa kweli, ukikaa unaweza ukadondoka. Sasa ule utelezi. Kwa hiyo lens ya kwenye jicho tukiiweka, kwa sababu imezungukwa na uteute, inaweza ikapata utando, uchafu kidogo kidogo. Kwa kuna wengine anafanyiwa operation baadaye anashangaa, mwanzoni alikuwa anaona, alafu baada ya mwaka mmoja miwili mitatu, na mbona sioni kama baada ya kufanyiwa operation. Akija huwa tunakipima tukiona huo ukungu, kuna mashine tu kama hiyo unayoiona hapa, tunasafisha ukungu 5-10 minutes. Tunasafisha kile kioo, basi hatuna haja ya kufanya operation kubwa na nini, kwa sababu hakuna mtoto tena, ila ile lens tu imechafuka, tunaisafisha na maisha yanaendelea. Kwa sio watu wengi wanajua matatizo ya macho. Jamii ina tabia, mtu akisikia kidogo anaumwa anaenda pharmacy, na kwenye pharmacy ndo matatizo ya macho hata hawayajui, na kuna dawa moja tu fulani ambayo wanaipenda kuiweka pale, ambayo wakati mwingine sio nzuri. Kwa mfano mtu ana kidonda kwenye jicho, hiyo dawa ukiweka kidonda kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo kuna watu wana tabia ya kwenda kununua dawa pharmacy. Hiyo tabia sio nzuri, kwa sababu kuna dawa nyingine kwa uhakika ukiweka kwenye jicho, kutegemea na tatizo lililonalo, badala ya kulitibu lile jicho unaliua. Na kuna macho mengi kweli yameharibika. Na wengine wanakuja hapa jicho limeshafinyangwa mpaka anaambiwa bwana hilo jicho lilipofika tunatoa. Na ukiuliza aliweka dawa alizonunua pharmacy, alizojinunulia mahali fulani, wengine anaweka mpaka miti shamba. Jicho ni kiungo ambacho kiko kinahitaji umakini zaidi. Usiweke dawa yoyote kwenye jicho lako mpaka umefanywa vipimo na mtaalamu akakwambia kwamba hii dawa itakusaidia.
Hapa kazi yangu kubwa hasa ni kupima vinyama kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa yanayohusiana na vinyama, lakini haswa haswa nia yetu ni kuangalia aina mbalimbali za kansa katika vinyama. Sasa ili tuweze kujua aina za kansa, ni lazima tupate kinyama kutoka kwa mtu anayeishi, au tunataka kujua chanzo cha mtu kufa, ina maana kwa mtu aliyefariki. Lakini kwa mtu anayeishi, hicho kinyama kinaitwa biopsy kwa kisayansi. Kinyama kilichotoka kwa mtu aliyefariki inaitwa autopsy, kwa sababu auto manake self, psy manake ni kufa. Kwa hiyo ni mtu aliyekufa. Na mtu huyu aliyekufa kama kinyama kinaletwa, ina maana kwamba ndugu au madaktari husika na yule marehemu wameomba kujua zaidi chanzo cha kifo cha ule mtu. Kwa hiyo ndo kuna kitu kinaitwa postmortem kinafanyika. Postmortem maana yake ni baada ya kufa, after death, ni baada ya kufa kinyama kinaletwa. Muda wetu wa kutuanzia tunapokea kipimo mpaka majibu yatoke ni siku 5 mpaka 7, kutegemea na aina ya kinyama, yani ile sampuli, pamoja na ulaini au ugumu wa ile sampuli. Kwa mfano, naweza nikaletewa mfupa. Mfupa huo labda ni kwenye goti au sehemu yoyote ambayo ni ya mfupa. Ni moja kwa moja kwamba kwa sababu hivi vinyama vinakatwa na kisu, kama ni mfupa ina maana kwamba lazima ulainike ili niweze kukata na kisu. Ingawaje unaweza kukuta misumeno, ile misumeno kazi yetu ni kukata vipisi vidogo vidogo, alafu tunailainisha katika dawa. Naiita dawa ingaje kuna scientific names, kuna maneno ya kisayansi. Yale maneno ya kisayansi, kwa mfano nitric acid, tindikali kali, lakini tunaiweka inakuwa nyepesi. Tunalainisha ule mfupa kwa muda kuanzia siku 7 mpaka siku 2 mpaka mwezi mmoja, kutegemea na ukubwa na aina ya mfupa. Tuna aina mbalimbali za mifupa. Kuna mifupa inaitwa compact bone, migumu kabisa, kwa mfano huu mfupa hapa. Kwa hiyo kwa ile ambayo ni laini inachukua siku mpaka majibu yatoke, siku 3 mpaka 5. Kwa nini ni siku 3 mpaka 5? Ni kwa sababu inapokuja mikononi mwangu mimi kama ni mtu wa lab, inachukua siku 2. Siku ya kwanza inaingia kwenye hii mashine. Hii mashine hii inaitwa automatic tissue processor. Mashine hii ni mashine ambayo inatumia umeme bila uwepo wa mtu. Lakini baada ya kutoka kule tukotoka, tunaingia hapa kwenye mashine hizi, step zetu zinakuja hivi.
Hii ni mashine ambayo inakatakata nyama sasa. Ile nyama ambayo tumeiweka kwenye wax mshumaa tunatengeneza katika kibloko ambacho naona nionyeshe tu mfano ni kama hiki. Unaona? Hivi vinyama viko humu. Pale nilikuwa naweza kukishika. Nilikuwa naweza kukishika kwa kutumia forceps tweezer. Lakini hapa nimevisapoti ili nipate urahisi wa kufanya nini, kukiingiza humu. Alafu niweze kukata. Ninapokata sasa napata a very thin layer, zinaitwa micrometer 3. Ni ndogo mno kwa sababu tutaenda kutumia darubini itakuzwa. Nikipata naweka hapa. Ili niyeyushe mshumaa niutoe, kwa sababu mimi mshumaa ulikuwa helper, ulikuwa msaada tu wa kushikilia. Ili niyeyushe, nikishauyeyusha niende nikaipake rangi kustain. Naipaka rangi hapa. Sasa zamani tulikuwa tunapaka rangi kwa kutumia vifaa vile kule vya mkono. Siku hizi tunafanya kwa umeme automatically. Tunapaka rangi, unaona humo ndani kuna solutions humo ndani. Kuna dawa za aina mbalimbali humo ndani ambazo zinapaka rangi. Cancer unaangalia nuclear, unaangalia na cytoplasm kwenye cell. Baada ya hapo product yetu ya mwisho ni hii ifuatayo. Hii ni nyama ambayo imeshaweka rangi, iko kwenye hatua za mwisho kwenda kwenye darubini, ndio zile pale. Kwa hiyo baada ya hapa ninakwenda kwenye darubini. Mimi kazi yangu inaishia hapa. Ninaiangalia kama iko katika sifa za kupelekwa kwa mtu wa mwisho wa kutoa jibu kama hii ina kansa au la, na ni kansa ya aina gani sasa. Kwa hiyo mimi ninachofanya hapa ni kukagua ubora wa kazi yangu. Baada ya kukagua ubora wa kazi yangu sasa nikaridhika na nikaenda kupeleka kwa mtu mhusika, kwa sababu wakati tumeanza kazi tulianza pamoja. Wale wahusika, yani customers wetu, clients, walengwa wetu hawajawa awareness, hawajawa na uelewa ule stahiki kwamba ni kwa nini vinyama vinachelewa. Kucheleweshwa kwa kinyama inategemea na utaalamu wa kinyama ni wa muda gani. Sio kuchelewesha, ni utaratibu rasmi ambao tukiukiuka tunakudanganya.
MEDICOUNTER, afya bora, ngao imara.
Hapo kipindi cha MEDICOUNTER hakina la ziada, ni kuacha dondoo ya siku ya leo tu, ni kusihi tu ya kuwa endapo utapata shida yoyote katika macho usikimbilie kununua dawa za kunyunyiza katika macho kwenye maduka ya dawa bila ushauri wa daktari. Kwa kufanya hivyo unaweza ukapata madhara madogo ambayo baadaye yataleta madhara makubwa mpaka kupelekea wewe kuwa kipofu kabisa. Nikuacha dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Jina langu ni Dafrosa Prosper, na angalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.
Kunywa juisi ya carrot na utapata faida zifuatazo. Carrot ina carotene ambayo hukupa wingi wa vitamin A, B na E. Kwa sababu ya wingi wa madini, juisi ya carrot inasaidia kufanya afya ya macho katika kuona kuwa vizuri, uimara wa mifupa, meno na kucha. Pia ngozi nyororo yenye afya, bila kusahau nywele. Juisi ya karoti inasaidia kupunguza uwezekano wa kupata kansa ya ngozi na matiti. Ukosefu wa vitamin A husababisha ngozi kukauka, kucha na nywele kuwa dhaifu sana, lakini juisi ya karoti ina wingi wa vitamini hivyo, na juisi hii ndiyo mpango mzima. Kwa sababu ya wingi huo wa vitamini A, husaidia ini kufanya kazi yake ipasavyo, na inasemekana kuwa ili ipatikane vitamini A ya kutosha, kunywa juisi hii kila siku na sio ukijisikia. Madini kibao yanapatikana kwenye carrot: calcium, potassium, copper, iron, magnesium, manganese na phosphorus. Kwa mama anayenyonyesha, karoti inamsaidia kupata maziwa yenye afya kwa mtoto. Kunywa juisi ya carrot kwa afya yako.